Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa kwa sasa hivi ameanza kupitia wakati mgumu sana. Inaonekana sababu ya kuwa anamsifia sifia sana MBAPPE, anamtaka MBAPPE, mara mimi na MBAPPE tunampenda, kimepelekea mpenzi wake amejisikia vibaya. Niliwaambia siku ya jana kwamba sasa Hamisa unapokuwa unamsifia mwanaume mara Michael Jordan, mara MBAPPE, alafu na mpenzi wako huyo anajisikiaje? Kwa sababu mimi nafahamu kabisa mwanaume kama mwanaume rijali lazima kidogo uwe na wivu. Mwanaume ambaye unampenda mpenzi wako lazima uwe na wivu. Kwa mfano kama mwanaume wa Hamisa ambaye aliweza kumnunulia Range, mwanaume ambaye anamfanyia kila kitu mwanamke wake, alafu unaona mwanamke wako ambaye unampenda unamnunulia mpaka Range, anaanza kumsifia mwanaume wa nje. Maana yake inawezekana kabisa kwa sababu Hamisa ni star. Inawezekana akamDM MBAPPE hata kama ana followers milioni mia ngapi hiyo, akiangalia tu wale akasema kwamba huyu hapa ni DM ana followers milioni 10, inaonekana ni mkubwa pia na yeye, akamwangalia akasema kwamba anafaa kuwa mali safi, wakajikuta wanakutana. Umeona? Mwisho wa siku mwanaume lazima uwe na wivu na umkataze mpenzi wako bana, mimi sipendi kuwa na mazoea na wanaume ambao si yani watu ambao unajua kabisa kwamba mimi wananizidi pesa, wananizidi umaarufu, ni wakubwa hata kama hawapatikani nchini. Mimi sipendi hayo mazoea, hata kama ni utani sipendi huo utani. Lazima uwe serious basi, uonyeshe kwamba unajali penzi lako, unajali mwanamke wako, unampenda kwa dhati. Umeona? Sasa Hamisa bana ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story ameposti ujumbe huu, ni meme by the way, lakini ikiwa na maana, na akaja akasema kwamba kwa sasa hivi ndo hali ambayo anaipitia na kwake. Yeye ameposti akasema kwamba ameposti, ilikuwa ni chat za WhatsApp, anamuomba mwanaume wake pesa kwenda kusuka. Amwambia mume wangu kipenzi, nywele zimefumuka, kesho nataka kwenda kusuka, naomba hela. Lakini mwanaume akamjibu kwamba kamuombe MBAPPE, kamuombe MBAPPE. Hapa Hamisa akaja akamwambia kwamba hii ndo hali yangu kwa sasa nayopitia, yamenikuta mwenzenu. Hii ndo hali ambayo naipitia kwa sasa, yamenikuta mwenzenu. Kwa maana yake kumsifia sifia MBAPPE, alafu nakuja mwisho wa siku nakuja kuniomba pesa mimi. Mwanaume ameshamjibu kwamba nenda kamuombe MBAPPE. Hamisa anakuambia hii ndo hali ambayo naipitia kwa sasa mwenzenu. Hali imebadilika, mambo yamekuwa ni mabaya kwangu, mambo yamekuwa sio, naambiwa nikamwombe pesa MBAPPE. Yamekukuta kweli, kwa sababu hata kama ningekuwa ni mimi nisingeweza, kwa sababu namsifia sana MBAPPE, alafu mimi mwenyewe na moyo lazima niumie. Kwa hiyo kama unaomba pesa ya kusuka, mcheki MBAPPE kama atakutumia fresh, lakini mimi kwa sasa hivi sina hiyo pesa ya kukupatia wewe kwenda kusuka. Inauma kweli, of course, hata kama ni utani, ila si vizuri. Mwanaume wako baki kwa mwanaume wako tu. Sisi wanaume tuna wivu pia, kama nyie mlivyo na wivu. Leo hii mimi nikute nimekomaa na posti picha za nani, za Beyonce, J-Lo, naangalia hapa za Kylie Jenner, naangalia za Selena Gomez. Lazima ujisikie vibaya, useme kwamba namna gani hapo huyu mwanaume mbona anakomaa na hawa mastaa tu, au na kila sana kaa anaangalia picha za Tanasha, alafu wewe ni mwanamke wangu upo. Lazima ujisikie vibaya sana. Lazima ujisikie vibaya. Baada ya kusema hivyo, naona pia akaja akaposti hapa picha nyingine, matangazo, kwa sababu tunafahamu ni balozi wa Tigo, ni dada ambaye anaingiza pesa sana kupitia ubalozi wake, na watu hapa wanajua wanamsifia, wanamwambia kwamba hii pisi ni kali sana, huyu pisi ni kali sana. Sasa mpaka nimtumie mtu au hata nikitumiwa. Sasa kwamba Hamisa mrembo nakupenda, bidada wewe uko vizuri sana. Wanasema yani mimi siangalii hilo ua na kuangalia wewe tu, unaishi nasiishi kukuangalia, na ningekuwa mwanaume ningefanya juu chini kupate Hamisa. Wakufikia ukweli na kwambia wewe ni mzuri sana. Hamisa umebarikiwa, wewe ni mzuri sana. Wanasema kwamba stunning girl, wanasema kwamba unaopiga mwingi mpaka unamwagikia. Unaopiga mwingi mpaka unamwagikia. Kwamba mwamba anakwambia angekuwa ni mwanaume, sema tu ni wa kike, kwa sababu anamwangalia Hamisa, anamwona mwanamke mzuri sana, mwanamke ambaye anavutia, mwanamke ambaye Hauishi kumwangalia, yani ukiangalia hauchoki, unatamani urudie mara mbili mbili. Ni mwanamke ambaye of course kabarikiwa sana, ni mwanamke ambaye ukimtazama tu unasema kwamba yes, ni miongoni mwa wadada ambao ni wazuri wa kujivunia kwamba nimepata pisi kali. Kuna mtu alisema jana kwamba mwanaume wako ana bahati sana kuwa na wewe kwa sababu ni mwanamke ambaye uko vizuri sana, na akasema kwamba kuna wanaume ambao wana bahati kupata wanawake wazuri, lakini wakishakuwa nao wanaanza kuwazoea, wanaona wa kawaida, na ndio huwa iko hivyo. Hata kama umepata mshikaji ambaye ni HB, mwanamke wewe ukishamzoea tu mwanaume unaanza kuona ni wa kawaida sana. The same kwa wanaume, mwanamke wako ambaye ni mzuri, kipindi unaanza kumapproach, unamtongoza, unamlilia, akishaingia ndani, umekaa naye, umemtumia, umeshamzoea, unaanza kumchoka, unasema kwamba wa nini tena huyu? Lakini kwa wenzako wanasema kwamba mwanamke mimi nikimpata, hata kama ana watoto watano, nikimpata mwanamke kiukweli siwezi kumwacha. Sasa kwamba kila siku nafanya mbona sipati pesa? Okay, matangazo. Unasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri, pisi kali, yani wewe pisi. Unasema kwamba Mrs MBAPPE, happy Christmas in advance. Unasema kwamba I made huge amount of money. Okay, matangazo. Unasema kwamba tuna namba, unasema kwamba Hamisa ni mzuri, mke MBAPPE hii. Anasema kwamba mlua kabisa, we love you, balozi mzuri na nusu. Hivi wewe mwanamke hauna mwanaume kabisa ambaye anajulikana anatoka na wewe, nije mimi basi nikuchumbie, maana nakupenda sana. Unasema kwamba nakubali sana Madam Shem. Na jamani, watu wanaandika matusi hapa. Unasema kwamba Hamisa Kiboko, balozi wetu ambaye ni kipenzi cha watu. Unasema kwamba anasemaje huyu? Krismasi hii jamani, tunakutana wapi Hamisa? Tuambie basi. Hamisa jamani, wewe ni mzuri. Hamisa ni kazuri sana. Hamisa ni mzuri sana. Hii ndio pisi ya taifa. Mimi nataka nijaribie kama naweza kupata bahati ya kuwa naye. Mama Dylan nakupenda sana. Mama Dylan nakupenda sana Hamisa wangu. Watu wakwambia Hamisa, Mama Dylan nakupenda sana. Watu wanamuelewa Hamisa, watu wanamuelewa si kwa sababu ya uzuri wake, ila kwa sababu pia ni mwanamke ambaye anajituma sana, ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, anajituma sana sana. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na unagusa maandishi kwa subscribe, tokea alama kengele, iguse mara moja hapo na kume turn on notification kiasi tunapopostia uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu kwa wakati. Metro Kelly, Mr. Update, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.